Mpenja TV, kazi yetu ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Leo tutakwenda kutizama mtanange wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi kati ya US Monastir kutoka kule Tunisia dhidi ya Yanga Sports Club. Na niko na mtangazaji lakini pia mchambuzi wa soka kutoka Azam Media Limited, Haribu Mzinga, aweze kutuambia kuhusiana na wapinzani wa Yanga Sports Club, US Monastir. Mzinga, kwema?
Alhamdulillah.
Tutizame sasa ni wapinzani wa namna gani kwa Yanga?
US Monastir ni timu kwanza ni timu ya miaka mingi, lakini ni timu ya hivi karibuni kwa maana ya investment, huge investment, kuwekeza kwa kiwango kikubwa cha fedha, kuamua kushindana rasmi. Ni timu ya miaka hivi karibuni na sikumbuki kama wamewahi kufika hata group stage. Hawajawahi, sikumbuki, hawajawahi kufika group stage. Wanatafuta taji baada ya kuipata group stage ya kwanza. Ndio tofauti wa timu zetu na timu za Afrika Kaskazini. Nilikuwa nasoma plan na kuna rafiki yangu anaitwa Arafat Amrui yuko Tunis, kwa najaribu kumuuliza kuhusu hii timu muda mrefu tu, akawa ananiambia ndio timu ambayo imefanya usajili mkubwa pale Tunisia kuliko Taraji. Ndio timu kubwa zaidi heavyweight wa mpira wa Tunisia. Jina maarufu ni Taraji, yani kama Bongo labda wananchi, unajua ile wananchi wananchi, kule ni Taraji. Hawa US Monastir wenyewe wamefanya usajili mkubwa, sio tu msimu huu, misimu takriban mitatu minne wanafanya usajili kwa ajili ya kuchallenge ligi ya ndani, kwa maana ligi ya Tunisia, si ndio? Ukienda katika table ya Tunisia wanaongoza ligi sasa hivi kwenye zoni yao, kwenye group lao, sababu wanacheza kwa two groups regular season. Kwenye upande wao wanaongoza ligi, upande wa pili wanaongoza Esperance de Tunis kwa sababu ya uwekezaji ambao wameufanya. Wanacheza michuano ya CAF group stage kwa mara ya kwanza, lakini mpaka wanafika hapa wameitoa RS Berkane ambaye ni bingwa mtetezi wa hizo. Wanaingia group stage, wanakutana na hili kundi, mpinzani ambaye wanaanza naye ni wananchi Yanga, wao wakiwa nyumbani. Plan siku zote ni kufanya maximum points, kukusanya points nyingi zaidi ukiwa nyumbani. Hiyo ndio plan ya US Monastir. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile unaona hii mechi wao wanaitaka zaidi, sio wanaitaka zaidi, wanahitaji mara mbili kushinda katika hii mechi. Advantage nyingine ambayo wako nayo ni hiyo kuwa na wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao wana experience ya kutosha. Shiheb Jebali wamesajili kwenye dirisha lililopita, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu. Abubakari Traore naye ni Mali, kacheza sana hizi competitions akiwa na Stade Malien. Wamemsajili kwenye kikosi pia kwa ajili ya kwenda kuongeza quality, lakini pia walimchukua Osman Ouattara ambaye ni mu Ivory Coast ambaye kacheza sana kampeni za CAF group stage akiwa na kikosi cha Black Dolphins Pombo Weusi AS Vita Club ya Kinshasa. Kwa hiyo hizo experience ambazo wako nazo kwenye kikosi, lengo ni kufanya vizuri, lengo afike mbali. Utofauti wa timu za kwetu sisi huku Simba, Yanga na nje ya hizo za Sub-Saharan, wanapofanya investment wanakuwa na plan, tucheze group stage, shaona, tucheze robo finali. Plan ya Simba iko wazi muda mrefu tu, wafike nusu finali. Umeelewa? Hakuna mtu anakwambia anataka kuchukua ubingwa, hakuna. Klabu za Afrika Kaskazini wakishafanya uwekezaji mzuri wa fedha wanasema tunataka kombe. Pyramid kafanya uwekezaji mkubwa, kafika mpaka fainali, kakosa ubingwa, katimua kocha uwanjani. Shaona? Mind you, huo ndo msimu wa kwanza wa pili wanafika hiyo hatua, lakini wanasema tulistahili kuchukua ubingwa. Yaani hawajawahi kushiriki huko nyuma, ni timu mpya, lakini wanataka hilo kombe. RS Berkane investments imeanza tu miaka ya hapa karibuni kupitia Fouzi Lekjaa ambaye ndo president of federation ya Morocco. Misimu kadhaa tu mbele wanataka ubingwa, wamechukua. Sawa, Super League wamecheza Super Cup. Super Cup wamebeba. Umeona?
Sio nataka challenge, sio kuchukua bingwa mara mbili wale, si ndio? Kwa hiyo ni timu ambayo wameweka malengo na yale malengo wameyafanyia kazi, yamewalipa. Kuna timu nyingine inaitwa Future kutoka Misri. Future imepanda daraja msimu ule wa nyuma. Msimu huu ni msimu wa pili kwenye ligi ya Misri, wako group stage ya Confederation. Sio? Ni timu ambayo wamefanya investment. Zamani ilikuwa timu ya kiwanda cha utengenezaji wa vinywaji, siwezi kukitaja hapa sababu kinywaji kipo Tanzania. Walikuwa wanatengeneza, baadaye wakashifti ikachukuliwa na group of company inaitwa Future. Wanasema kuna vinasaba ya Pyramid na Future, lakini mimi sivijui, sijathibitisha. Lakini hii Future ni timu ambayo imefanya investment and still wanataka ubingwa. Msimu wao wa kwanza huu wanashiriki, wanataka ubingwa Confederation. Umeona? Sisi tunasema tunataka group stage, tunataka quarter final, tunataka semi final. Tumemaliza hapo. Kwa hiyo hawa US Monastir na wenyewe wana plan ya kwenda kuchukua ubingwa. Wanajiamini kwa sababu wanatoka kwenye ligi kubwa, ligi shindani, wamefanya uwekezaji mkubwa kwenye kikosi, wana mazingira mazuri, wana supporters wa kutosha kule ambako wanatokea, kwa maana ya Susi, Etoile du Sahel inatokea huko Susi. Kwa hiyo Susi ni Etoile na hao US Monastir. Kwa hiyo US wanaamini wanasapotiwa na mji wao, watakuja mpaka Rade, kwa maana ya uwanja wa Olympic Rade, lakini ni uwanja ambao unapatikana Tunis. Nisha kukwambia siku moja tunapiga story, nikwambia Rade huu uwanja kwa mazingira ya Dar es Salaam kama Kigamboni, yaani unavuka maji ndio unaenda Rade. Kwa hiyo wanaamini wana nguvu ya kila sababu ya wao kwenda kuchukua ubingwa, sio? Kwenye kampeni yao ili wakachukua ubingwa lazima wakusanye maximum points kwenye kundi, wamalize nafasi ya kwanza au ya pili. Wanalikaunti kundi, wanaliangalia, wanaona kuna Mazembe, washampigia hesabu Mazembe kwamba huyu Mazembe huyu tuchukue ngapi, Yanga tuchukue ngapi, Real Bamako tuchukue ngapi. Hiyo amesha count. Kwa hiyo mechi hii wana alama ambazo wamepanga kuzichukua. Wakati huo pia Yanga na yeye kwenye hili kundi kafanya evaluation kwa Monastir achukue ngapi, Real Bamako achukue ngapi na kwa Mazembe achukue ngapi. Watch out.
Balayo part 2 au?
Watch out part 2. Part 1 ndo hii mipango. Part 2 kwenye pitch pale, kwenye field pale waenda kuoneshana. Lakini umenipa room tu ya kuzungumzia upande wa US Monastir. Ni timu aina gani? Ni timu hivyo, ni timu ambayo ina quality. Wana wachezaji wengi ni mayoso, ni wachezaji vijana ambao wanakimbia sana uwanjani. Rejea kwenye gemu dhidi ya RS Berkane. Wanakimbia sana uwanjani wachezaji wao sana. Na nimeona pia kuna ile ku underrate kwamba wale dhaifu tu kwa sababu Yanga walishinda kule Tunisia, kuna watu. Of course sifikiri kama hii akili ipo kwa viongozi pia. Nafikiria ipo kwenye baadhi ya mashabiki, sio wote. Yaani hao tutaenda kuwapiga tu, hapana. Sio lazima. Inawezekana wakaenda kushinda, lakini sio lazima. Huyu ni mpinzani mwingine, ni mpinzani mwenye objective tofauti. Club Africain ni klabu kubwa sana Tunisia, kubwa ndani ya Tunisia, lakini when it comes to international ni timu ambayo haiwaga haiperform vizuri. Yaani mara chache sana kutokea, tofauti na Etoile du Sahel ambao wana mataji kadhaa ya CAF, tofauti na Club Sfaxien ambao wana mataji kadhaa ya CAF, tofauti na timu nyingine za Tunisia. Umeelewa? Kwa hiyo huyu wasije wakamuunderrate US Monastir, wasije wakamuunderrate. Hii ni changamoto nyingine ambayo wanaenda kukutana nayo. Kwa hiyo waende kwa kupeleka discipline kubwa, wakiwa wanafahamu wanaenda kucheza na first team uwanjani, wao ni second team kwa sababu yuko nyumbani na tunafahamu quality ya ligi ya Tunisia. Yeah.
Sawa, umezungumzia pia kuhusiana na wachezaji wao, asilimia kubwa ni vijana. Wepi ambao Yanga anatakiwa pia kuwachunga?
Kimsingi US Monastir wana wachezaji wengi wazuri, lakini wachezaji wengi wazuri, lakini kuna mchezaji mpya ameingia kwenye kikosi ambaye namfahamu zaidi, Bubakari Traore. Sijui kama ataanza au vipi, sababu ni mgeni. Sijui kama ataanza. Ni mchezaji wa kumwangalia kwa jicho la tatu. Nafasi ni mshambuliaji, ni mshambuliaji, kacheza hadi Ulaya, anajua boli sana. Mimi nilimuona kwenye kikosi cha Stade Malien, kacheza na Djigui Diarra huyu, kacheza naye, wamecheza wote Stade Malien. Kwa hiyo Djigui Diarra naye anamfahamu vizuri Bubakari. Lakini Shiheb Jibali naye ni mzuri pia, ni Mtunis wako naye, na hawa wana wachezaji wengi kutoka Algeria.
Yaani taifa la nje ya Tunisia ambalo linaongoza kwa kuwa na namba kubwa ya wachezaji kutoka Algeria wamekusanya wako nao. Unajua Algeria sasa hivi wanaimarika zaidi kimpira, wanafanya vizuri. Remember last juzi tulishuhudia game ya CR Belouizdad na Club Zamalek, sio? Uliona kile ambacho kinatokea uwanjani, kina Wamba leo wanaofanya mambo yao. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wa kuwachunga. Lakini nyuma kwenye safu ya ulinzi wana Osman Ouattara huyu ambaye nilikuwa nimemzungumzia pia hapo awali. Ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha. Bwana wanakutana pombo weusi wawili. Osman Ouattara anakutana na Fiston Mayele, wanafahamiana vizuri kinoma. Wamecheza Vita group stage. Ili wanakuja hapa wanakula chuma nne. Si unakumbuka? Wanakula chuma nne hapa. Osman Ouattara yuko nyuma anazima. Center half yuko kule na anacheza kwenye kikosi cha US Monastir. Sijui, yani sijui itakuwaje, lakini Natamani kuona Fiston na Ouattara nini ambacho kitatokea, lakini kwa ujumla wake sio mchezaji mmoja mmoja kwa US Monastir.
Makiwepo bato yao sasa hapa.
Yani huyo mchezaji mmoja mmoja kwamba huyu ni hatari sana, sija point. Wanacheza kitimu. Hebu ukipata nafasi angalia game dhidi ya RS Berkane, utasupport maneno yangu ambayo nayazungumza. Wamekuwa wakicheza kitimu, wanakimbia sana uwanjani. Mimi napenda sana mpira wa kukimbia. Yaani wachezaji wakimbia sana wanasema hao wamefanya mazoezi. Sio wachezaji wa magoigoi tu wanacheza cheza sio kimbinu, mimi mpira wa kimbinu mbinu sana siwapendi. Mimi nataka mpira kimbizaneni. Ndio maana mimi navutiwa sana na dabi ya El Clasico, Bayern Munich na Barcelona. Ndio dabi ambayo mimi na enjoy duniani kwa sababu timu zinakimbia sana uwanjani. Kwa hiyo ukikaa pale unaangalia una enjoy. Na enjoy kuangalia German Bundesliga kwa sababu Borussia Dortmund na Bayern Munich wanakimbia sana uwanjani. Una enjoy kuona zile mbio uwanjani. So Yanga wanakimbia, US Monastir wanakimbia, wanaenda kukimbizana.
Sawa, faida ya kocha Nabi kuwa na wachezaji wepi na wepi ambao unaona kabisa hiyo game inawahitaji sana?
Wachezaji ambao pia watakuwa na discipline ya kujihami. African football, ukienda away, nenda kacheze kwa kujihami, usimdharau mtu. Yani African football. Yani kama unamdharau mtu au kama unaona kuna uwezekano wa kumfunga, mfunge kwenye mazingira ya kureact, yani kujibu kimbinu. Usianze tu ukaanza kushambulia. Kwa mfano, Yanga kuna baadhi ya mechi hapa walikuwa wanacheza na 4-2-4. Faridi pembeni, Morocco, Musonda, Mayele. Hapa nyuma Sure Boy, Mudathir. My dear sister, usiingie hivyo kule.
Aingeje?
Nenda na namba kubwa ya viungo ambao wana uwezo wa kukaba mwanzo mwisho, kama alivyofanya ile tu na Club Africain. Kajaza viungo pale katikati, kuna Sure Boy, una Sure Boy, tena Sure Boy, bwana.
Aliwaka sana.
Ile game naikumbuka, yani iko hapa yani.
Mzee Sure Boy, yani babake mzazi Sure Boy anasema kwamba yani ile ndio game ambayo kaona Shua ka perform sana.
Hata mimi honestly nimemuona Sure Boy muda mrefu. Sijaona mechi zote ambazo Sure Boy kacheza, sababu huwezi kuona mechi zote. Lakini ile ndo mechi yangu bora zaidi kwa Sure Boy. Ile siku alikuwa anawataka wale. Unajua, yani alikuwa anawataka, yani alifanya kila kitu sahihi. Alikuwa anakifanya. Yaani mpaka mimi ndo nilikuwa natangaza game. Yaani namuona anasema, yaani nasema huyo yani imekuwaje? Mbona sasa hivi anawanyanyasa? Unawanyanyasa Waarabu. Unawanyanyasa Club Africain. Pale katikati walikuwa na Larry Azuni, Club Africain. Midfield yao namba 9 ndo Larry Azuni. Larry Azuni kacheza Olympique Marseille. Katokea Ufaransa. Kacheza ligi nyingi kubwa. Amekuja pale, kapotezwa.
Sure Boy.
What I know kwamba baba yake kacheza Kariakoo Lindi. Sijui kama ni mtu wapi, mimi sijui. Lakini Sure Boy kaenda kumpoteza Larry Azuni. Akamwambia wewe huo Ufaransa wako huko kwenu sio hapa. Yule mwanaume kaichukua ile midfield. Khalid Aucho kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo nafikiria pia kucheza na watu ambao watakaba sana. Double pivot kama ambavyo Simba nilizungumza kwenye mfumo wao. Na naona pia mazingira ya Yanga. Unakuwa na viungo wawili wa ukabaji ambao wana uwezo kukaba vizuri. Khalid Aucho anaweza kukaba ingawaje ni holding, ni advanced zaidi, lakini ukimwambia kaba anakaba. Anaweza kucheza kwenye box zote mbili. Lakini pia kama atakuwepo Mudathir kucheza kwenye hilo safu ya kiungo cha ukabaji sawa, au Yannick kama utaamua kumfanya Yannick cheza hapo kwenye kiungo cha chini, let's say labda Mamadu acheze kwenye mlinzi wa kati, sijui kama ataopt kuanza na Mamadu, nafikiri ataanza na kikosi chake kile kile, cream yake ataanza nayo ile ile, pengine kile kikosi ambacho kilianza dhidi ya Club Africain kule kinaweza ikaanza tena na hapa. Ndio kitu ambacho nakifikiria zaidi kwa Mohamed Nabi kwenye hiyo mechi, na naamini wana Wana kikosi kizuri ambacho wanaweza kwa challenge US Monastir na kushinda pia inawezekana.
Kukosekana kwa Morrison kunaweza kumwathiri kocha Nabi kwa namna yoyote?
Exactly, kwa Bernard Morrison inawezekana kukapeleka athari ya kiuchezaji labda au ya kimpango wa mwalimu, kwa sababu Morrison ni mzuri no doubt, tena hususan timu ambapo inakuwa na mpira ni mzuri na anaweza kukupa kitu hususan dakika za jioni. Yani angekuwepo pengine unaweza kumtoa benchi umuingize na angekupa kitu, kwa sababu ni mchezaji wa big matches. Yani mechi kubwa kama hizi waga anazitaka, afu anafanyaga vizuri. Mara chache inatokea afanyage vizuri, lakini mara nyingi waga anafanyaga vizuri. Amesha decide mechi nyingi sana. Msimu uliopita alikuwa na namba nzuri kwa maana ya kuhusika katika mabao 8 akiwa na Simba kwenye kampeni za CAF kwa ujumla wake. Kwa hiyo msimu huu kukosekana kwake kwenye hii trip, it means kwamba option ni Moloko, option ni Faridi, option ni Tuisila ambao wanacheza tofauti na Bernard Morrison. Hao wote wanacheza tofauti na Bernard Morrison. Kwa hiyo kuwa na Bernard Morrison kwenye kikosi kwa kocha kwa namna moja au nyingine huenda angemuhitaji kwenye baadhi ya matukio, kwenye baadhi ya muda, kwenye kureact angemuhitaji. Huo ni upande wa positive side. Upande wa negative side, upande wa negative side, haya upande wa negative ni Bernard Morrison ambaye ni mzuri timu ikiwa na mpira. Rate yake ya ukabaji sio kubwa. Sawa. Unahitaji mchezaji ambaye anaweza kukuofa kushambulia, kuofa kukaba. Tena kwenye mechi za namna hii za ugenini, tena kwa Monastir, unahitaji kuwa na mchezaji ambaye kukaba pengine ndio liwe wazo kuu kabla ya kufikiria kushambulia kwa sababu ya wapinzani ambao unakutana nao, sio? Lakini it's better uwe na Tuisila ambaye atakofa zaidi kwenye kukaba, au Moloko atakofa, au Faridi atakofa. Lakini ikionekana kwamba hawa wapinzani hawana athari kubwa, it means kwamba mechi umeichukua, ndio ungemhitaji Morrison kwamba hii mechi nimeshaichukua, nataka kushambulia after kushambulia after kushambulia, Bernard Morrison ingia, twende tukapate bao, sio? Kwa hiyo ni option ambayo ingekuwa nzuri sana kwa coach Nabi ya kwenda kuongeza kitu kama angekuwa naye Bernard Morrison, lakini nimezungumzia both sides, upande huu na upande huu, inategemea na game ingekuwa vipi, lakini ni mchezaji muhimu, kwanza uwe naye. Haijalishi useme kwamba huyu sio mzuri sana kwenye ukaba, kuwa naye kwanza wewe benchi hapa. Afu kinachotokea kule ndio utajua kama anaweza kuingia au la. Au anza naye. Ukiona timu inapemesa, wanakuja kwenye lango leo unamtoa, unamuingiza mwingine ndo kukaba. Yeah.
Sawa, kiujumla unautizamaje huo mchezo sasa?
Ni mchezo mgumu. Ni mchezo mgumu kwa kuzingatia the details ambazo nimezitoa kwa maana ya upande wa Yanga na upande wa US Monastir, lakini ni mchezo mgumu zaidi pengine kimazingira. Ni mchezo ambao unampa pressure labda US Monastir kwa sababu anatakiwa kushinda, yeye yuko nyumbani, anatakiwa kushinda ili apate confidence. Yanga hata kama watapoteza huo mchezo hautawa frustrate, yani hautawaumiza kwamba da tumepoteza Tunisia, timu zetu hazijafikia hiyo level ya kusema tumepoteza Tunisia, kwa hiyo tumepoteza alama nyingi. Hakuna, wanajipanga kucheza nyumbani. Kucheza nyumbani hizi timu hususan Yanga nafikiria wanafikiria kuchukua maximum points wakiwa nyumbani, kwa maana ya alama 9.
Wakianza na Mazembe tarehe 19.
Waje Mazembe, waje US Monastir, waje Real Bamako, alama 9 inabidi waziache kwa Mkapa. Yanga hiyo ndo plani yake, no doubt. Nje unavyoenda nje kushinda ni majaliwa. Hakuna mfalme wa kushinda nje. Umeelewa? Yaani kushinda nje ni majaliwa. Kwa hiyo kama utapambana na nje walau upate alama 1, alama 2 au alama 3, basi inakuongezea points nyingi utakavyokuwa uko nyumbani. Kumbuka msimu wa kwanza kabisa Simba wanaenda hatua ya makundi, waliondoka na alama 10 kama nakumbuka vizuri. Walienda katika hatua inayofuata, lakini maximum points walizipata wakiwa nyumbani, sio? Na Yanga maximum points wakiwa nyumbani. Hizi mechi ndio nimeona jana juzi, Engineer Hersi alikuwa akizungumza na wachezaji kwamba kuna bonus za walau sare, yani sare tu ni bonus. Unajua kwa nini anasema hata sare ni bonus? Unafikiri atasema kuna bonus ya sare taifa? Hawezi kusema kuna bonus ya sare Ugenini. Kushinda bonus kubwa zaidi, lakini kuna bonus nyingine, walau sare ugenini, akiwa anafahamu kabisa kwamba ugenini ni kugumu kupata matokeo ya sare, ni kugumu. Kwa hiyo kama kiongozi mkuu wa club ana hiyo mentality, unaona kwamba hadi wachezaji wana hiyo mentality, hadi viongozi wengine wana hiyo mentality ya kuamini kwamba ni kugumu kupata matokeo. Pale utaingia kwa discipline. Yaani ukishaamini kwamba huku ni kugumu kupata matokeo, utaingia discipline. Lakini mkijiaminisha kwamba tutashinda, tutawapasua, tutawapasua, ndugu yangu. Hey, waulize Simba kwenye zile kampeni zao za mwanzo zile wanaanza group stage walikuwa wanapigwa chuma 5 5 4 5 4 5 4. Baada ya muda wamerecover, sasa hivi wanashinda wao sawa away. Kwa hiyo ni swala la muda, kushinda ugenini ni swala la muda. Lakini kwa sasa hivi kwa Yanga wa focus na mechi za nyumbani kwanza, mechi za away kuzipigia hesabu kwamba wakashinde, ikishindikana basi walau sare, wasipoteze. Itakuwa usifikiri kama kuna timu inaenda away inaenda kusema sisi hii tuende tukapoteze, afu turudi nyumbani tushinde. Hapana, kila timu inafikiria kwenda kushinda away, lakini mentality tunajiandaa kwamba anyways tutafute namna ya kushinda kwa nidhamu. Yaani kushinda sio lazima kwa nidhamu, lakini tusifungwe. Kufungwa hatutaki kufungwa, ila kushinda sio lazima. Kwa hiyo hebu tucheze kwa nidhamu. Nafikiri itasaidia hiyo mentality kwa wachezaji, wanaweza wakafanya vizuri, wakavuna alama 3 au 1, watarejea tena nyumbani.
Sijakusikia kabisa kumgusia Stephane Aziz Ki.
Kwa sababu nilimtaja tu Sure Boy mwanzo. Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaweza kuamua kwenye big matches, miongoni mwa silaha ambazo Yanga wako nazo. Na alikuwa Stefan ameamua sio tu Yanga. Stefan tangu yuko ASEC, big matches nyingi alikuwa anaamua yeye. Alikuwa anacheza na Karim Konate. Kuna muda anamwambia Karim, wewe mtoto mdogo kaa pembeni, hii mechi kubwa, mimi na decide.
Acha nionyeshe msuli.
Anafanya hivyo. Aliwafunga Simba hapa kwa Mkapa. Simba walishinda 3-1, yeye alifunga bao zuri General Matthew Kérékou Stadium. Bao safi tena la mbali, katani hivi akapeleka mpira ukaja kambani. Big matches ameamua. Umeona? Kama anaweza kufunga kwenye hizi pressure, akuwa na shida kufunga Rades dhidi ya Club Africain. Goli zuri imekuja, mpira umekuja. Afu unajua Aziz Ki aliyofunga ile goli, sio kushangilia kwa alikuwa hataki.
Kwa nini?
Sijui, naona wenzake ndio amekuja akamchukua akakimbia, akaanza kukimbia.
Wewe shangilia.
Naona kama alikuwa hataki, sijui. Lakini ni unajua ukishazoea kufanya vile sometimes unakuwa haustuki. Yaani kwako inakuwa is not a big deal. Sio? Kwa sababu umezoea kufanya matokeo ya namna hiyo. Lakini ukimwangalia pia kiwango chake kinazidi kuimarika. Yaani ile form inazidi kuimarika. Bado Stefan hajacheza mpira wa ASEC mpaka anakuwa MVP. Bado anazidi kukua, anazidi kukua. Mazingira ya hapa ni mazuri, mazingira ya hapa ni favorable kwake, naona anazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa na US Monastir. Na nafahamu kwamba wanamfahamu. Lazima tutakuwa wanaangalia kwa sababu mpira wetu unaonekana. Kwa hiyo lazima tutakuwa tunaangalia mikanda ya television. Kuna huyu, kuna huyu Fisto huyu, kuna huyu Yahe.
Pengine tunataraji kuona makali zaidi ya Mamadou Doumbia pamoja na Kennedy Musonda.
Ya Kennedy, sifikiri kama inaweza kawa option ya kocha kuanza na washambuliaji wawili, kwa sababu ukianza na Kennedy maana yake kuna washambuliaji wawili uwanjani. Sidhani kama anaweza kuopt kuwa na washambuliaji wawili, atacheza tu na mshambuliaji mmoja ili awe na viungo watano. Ndio ninachokiona. Iwe surprise tu kuona Kennedy akianza kwenye hiyo mechi. Lakini kwa Mamadou Doumbia sidhani pia kama anaweza kuanza kwa sababu ya cream. Amekuja kwenye dirisha dogo hili. Hajacheza na timu kwa muda mrefu kufahamu pros and cons kwa wachezaji ambao yuko nao pale nyuma kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kuopt kuanza na Madu, lakini ni mchezaji ambaye ana experience pia. Ana experience ya kutosha. Kwa hiyo hata kama akianza naye sio story kubwa. Yaani sio kitu cha kushangaza. Labda atamhitaji Yannick asogee juu. Lakini sidhani kama Mamadu anaweza kuanza kwenye hii mechi. Nafikiri ataingia na cream yake ile ile dhidi ya Club Africain na inaweza kumpatia kitu.
Nikushukuru sana Mzinga, tumezungumza mengi na nimefarijika.
Asante sana. Kwa hiyo naweza kwenda?
Unaweza kwenda.
Ah, sawa.
Nimemruhusu Haribu Mzinga aende akaendelee na majukumu yake. Tumezungumza vitu vingi sana, tumeutizama mchezo US Monastir dhidi ya Yanga Sports Club, lakini pia tumewatizama wapinzani. US Monastir ni wapinzani wa namna gani, lakini pia faida ambayo yuko nayo kocha Nabi kwenye kikosi chake. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Mpenja Baba Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.